Asa changamka basi, mimi nataka kutoka. Hapo hapo.
Habari yako bro?
Poa, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mungu. Bila shaka hapo unamsubiria Pina.
Ndio, namsubiria Pina. Vipi? Wewe ni nani? Kuna tatizo kwani?
Tatizo linaweza likawepo au lisiwepo.
Okay.
Labda tu nikwambie kitu brother. Mimi nimeshakuona mara nyingi sana na Pina. Na bila shaka Pina ni mwanamke wako, si ndio? Sasa Pina mimi ni mke wangu wa ndoa kabisa.
Pina ni mke wako wa ndoa? Pina huyu ameolewa? Mbona yeye hakuniambia hilo?
Pina ni mke wa mtu na mimi ndo mumewe. Na hawezi kukwambia kama yeye ni mke wa mtu kwa sababu ana malengo makubwa kwako na ana malengo yake binafsi kwako. Hivyo ndo maana anakuficha. Lakini mimi sikuja kwa ugomvi. Nimekuja tu kukupa taarifa muhimu sana kwako.
Ni taarifa gani?
Vizuri sana. Naomba utumie akili yako vizuri sana na utumie moyo wako vizuri sana. Kwa maana Pina sio mwanamke sahihi kwako hata kwangu pia. Kwa sababu mimi ni mke wangu, lakini ana wanaume zaidi ya watano au sita. Wa kwanza ni wewe, wa pili ni mimi mumewe, lakini pia Pina ana mwanaume anaitwa Nibla, na hao wengine mimi na wewe hatuwajui. Sasa basi, ninachokuomba kama utaweza, na nakwambia hivi kama mwanaume mwenzangu, achana naye Pina, sio mwanamke. Kwa sababu hapa nilipo mwanangu, mimi ameshaniambukiza gono. Yaani Pina ni mgonjwa. Yaani ndugu yangu hapa nilipo mimi natumia dozi. Yaani ameniambukiza gono na sijadeti na mtu yoyote zaidi yake yeye. Sasa kama mwanaume mwenzangu, nimekuja kukwambia tu na kukupa hizi taarifa ili uweze kujua namna gani ya kuishi naye.
Kwanza brother, pole sana kwanza. Alafu kitu kingine mimi nilikuwa sijui kwanza kwa kuniambia kama yeye ni mke wangu.
Kwa hiyo nimekwambia haya kama mwanaume mwenzangu, sawa? Sasa nadhani ni huyu hapa anakuja. Kwa hiyo asante sana bro.
Hapo hapo bro, shukrani sana.
Vipi?
Fresh, karibu.
Vipi?
Poa za kwako.
Fresh, tuondoke basi.
Pina, ni kitu gani ambacho unacho umenificha na hujawahi kuniambia? Na unatamani pengine kuniambia?
Ni kitu gani ambacho mimi nakuficha? Au yule mjinga akakwambia nini?
Kumbe unafahamu. Nani yako yule? Kumbe umeolewa na hujawahi kuniambia rafiki yangu. Eh? Kumbe malaya eh? Unataka kuniua au? Unaweza vipi kwenda wanaume watano? Na bahati mbaya kati ya wanaume watano na mimi nipo kwenye listi. Lengo lako nini hasa? Sasa sikiliza, yule sio mjinga yule. Ameniambia kila kitu na ni mume wako. Kumbe wewe unagono eh? Kumbe ndio maana kila nikitoka kushiriki na wewe wewe unajiona kuna vitu kwangu haviko sawa. Kumbe sababu ni wewe unakuwa hujatulia. Sasa sikiliza. Hiyo safari yenyewe mimi nishagairisha.
Kwa hiyo ina maana umegaili.
Yes, sina sababu ya kuendelea kutoka tena na wewe. Na nikwambie tu kuanzia sasa hivi mimi na wewe basi. Yaani usije ukanitafuta, sitaki kupata simu yako wala message.
Kwa hiyo ina maana umeamini maneno ya
Naomba ushuke kwenye gari yangu, toka. Wewe umeshindwa kutulia na mwanaume mmoja, mimi unaweza kutulia na mimi? Ndio kuuana huko.
Vice versa, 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 vice versa.
Vipi da sister?
Safi.
Vipi huyo kitoga changu kipo humo ndani?
Kitoga?
Eh, kitoga kwani ukijua kitoga ndo nini?
Kitoga ndio nini?
Si mdogo wako?
Wewe si ulikuja kuchukua vitu vyako vyote hapa? Na ninajua kama ulimchukua ukamfungia ndani ili kufidia simu yako. Sasa tena hapa unafuata nini?
Wasema nini da sister? Sitaki kuongea sana. Mimi nachotaka mdogo wako atoke ndani huko niongee naye. Si unaelewa vile?
Mdogo wangu hayupo. Kwa sasa amepata kazi. Kwa hiyo hashindi tena nyumbani.
Ashinde nyumbani au si? Kapata kazi au vipi? Baridi da sister, sema nini? Tawala mdogo wangu, kichapo.
Amka. Mimi nimekuambukiza gono wewe. Una hakika mimi naumwa gono?
Ongea na mimi au unaongea na redio?
Kumbe hujakamilika. Yaani mwanaume mzima kabisa afu unajiita lijali, unatoka kwenda kumtafuta mwanaume mwenzio kwa kwenda kumwambia uongo. Una uhakika nina gono? Lini ushatoka hapo kaenda kupima kwa nikawa na gono?
Kwa hiyo yeye ndo kakwambia hivyo, si ndio? Ndivyo ambavyo mimi nilivyomwambia. Kwani yule mtoto yeye au wewe ushatembea naye mara ngapi? Kwani hajui kama wewe una ugonjwa? Eh? Kama unao basi yeye mwenyewe atakuwa ameuona. Kama huna basi pia atajua kama wewe huna. Wewe unafikiri gono linachekesha? Yaani gono halichekeshi. Leo ukiingia ngoma kesho tayari. Kwani yule ushatembea naye mara ngapi na yeye anashindwa kujiongeza? Yaani mwanaume mzima anashindwa kujiongeza. Alafu wewe naona wewe unataka kuanza kunipanda kichwani. Umeshasahau kwamba mimi nimetoa gharama zangu kwa baba yako eh? Yaani umesahau kabisa kwamba mimi nimetoa gharama na ulikubali kuolewa na mimi. Alafu leo hii unaniletea habari za kifala. Ndiyo nimeenda kumwambia kwa sababu nilitaka niharibu mapenzi yako na yule, ili upunguze kuwa na wanaume wengi.
Kumbe wewe zuzwe. Iliangalia limekaa kama lizukule vile. Kuanzia leo acha kuniingilia anga zangu na watu wangu. Sawa? Kama unataka tuishi maisha ya kufuatiliana mimi nayaweza. Ninaweza nikakufuatilia vile kwenye vimada vyako, kwenye mademu zako pia, sawa?
Kumbe na wewe unataka kunifuatilia. Kwa ulikuwa unifuatilia? Wewe fuatilia tu. Fuatilia, alafu sasa hapo tuanze kushindana, alafu tuone nani atashinda. Mimi nikienda haja ndogo nasimama na sehemu yoyote ile. Yaani nikipata hata kiuchochoro kidogo tu mimi nasimama safi na salama. Sioni aibu kwa mtu yoyote. Ila wewe ukitaka kwenda haja ndogo mpaka utafute sehemu ya kujistiri na tena unachutama. Sasa tuone nani ambaye zaidi hapo. Anayeenda haja ndogo huku amesimama au anayeenda haja ndogo huku amechutama.
Litizame kwanza. Linaniboa mimi ile.
Nimekwepa hiyo, kamfyonye baba yako mzazi. Ndio maana nimekubaka.
Yaani unanikumbusha mimi machungu. Unajisikia leo ulichokifanya? Nakwambia wewe ni mjinga, yaani
Mimi niongee ukweli tu kabisa. Yaani nimetokea kukupenda sana. Yaani tena sana. Na ile mradi usione mimi ni muongo na niko tayari hata leo ukisema nikuoe, mimi niko tayari kabisa. Mimi sitaki unione muongo, sitaki tuzini, na ndio maana nimetaka nikuoe kabisa, uwe mke wangu wa halali, mke wangu wa ndoa.
Kwa hiyo katika pitapita zako zote zile, Hujaona wasichana wote zaidi yangu mimi?
Mimi nimeona wasichana wengi, lakini kusema ukweli wewe ndiye msichana ambaye umenivutia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa ndio maana nikaamua kufuata na kukueleza haya.
Sasa wewe umesoma, mimi sijasoma, yaani sijui chochote kuhusu dini. Na ninavyojua wenye dini huwa wanatafutaga wasomi wenzao. Sasa itakuwaje?
Kumbe tatizo ni hilo tu. Yaani hilo wewe ondoa shaka. Yaani kuhusu kusoma, mimi nipo. Mimi nimesoma sana. Nimesoma juzuu 30 zote nimezimaliza. Kwa hiyo nitakufundisha yani kidogo kidogo utazoea na utajua na utaelewa eh? Kwa hiyo ni kuhusu hilo usijali binti eh?
Basi sawa, kama kweli unanipenda, twende nyumbani ukatoe barua, kwa sababu kwa sasa simwamini mwanaume yoyote yule.
Vipi mamtu?
Fresh tu.
Wanasema nini? Unajua wiki ya pili nakuja hadi mtaani kwenu kuja kuangalia na kuta upo kila upande kutafuta sikukuti. Inakuwa vipi? Afu nakuta nakaa na shamba kama hivi jana na kanzu kanzu.
Mimi sasa hivi nafanya kazi, ndio maana unakuwa au nikutikute nyumbani. Alafu kwanza mimi na wewe tumeshaachana.
Tumeachana? Tumeachana vipi vipi au kimsingi vipi? Au kwa sababu kuna mashaubau unakaa nao wamevaa kanzu kanzu hizi unakaa nao afu unachukulia chikeni au vipi?
Kwa Blaza Plato, ujue ndio ule mshikaji nilokuambia. Oya, ujue uso shehe ujue. Huyu ndio ule mshikaji alionipokonya kilongalonga changu ujue. Nilichompokonya ule dada ujue. Siku ile nikakwambia ndio huyo hapa shehe.
Ndio huyu.
Si ndio huyo anajifanya fanya shehe.
Hivi unakuwaje shehe ndugu yangu afu mwizi? Ni mshamba nini huyu?
Nye, tuheshimiane. Mkimkuta mtu yupo katika harakati zake, basi naomba muheshimu. Nitasomea Surat Mihangaiko sasa hivi. Mtahangaika dunia nzima hii. Umeelewa sijui?
Hivi unaongea kama nani? Kwa sababu ya kuvaa hilo vazi la kanzu, kazi onyeshe ubwabwa, shehe mchele sio kitumbua tu. Hebu jiangalie basi bichi boy, shehe gani unasimama na wachumba njiani afu akeza hata uone hata aibu, angalia hata vazi lako jinsi lilivyo. Hebu jistiri basi, vazi kama watu wanalistiri, boy vipi?
Wa mimi simuelewi kabisa. Hivi anatuchukuliaje huyu?
Hivi mnajua mimi hapa nipo nafanya nini? Mimi niko hapa ninaitafuta nusra. Eh? Mnaelewa sijui? Naitafuta nusu ya dini. Naongea na binti mzuri kama huyu, binti mrembo. Nyie mnakuja mnaanza kuniletea session zenu. Eh? Sasa sikilizeni. Ondokeni sasa hivi kabla sijapiga kunuti hapa. Au la sivyo nitashushia jini sharifu hapa awasulubu sasa hivi.
Vipi? Mbona mnanishangaa sana?
Wa mwanangu, mtoto nakumbuka alichotufanyiaga, tuondoke mwanangu.
Wewe ni nani? Na mbona wale wanakuogopa hivi?
Achana nao, wale ni washamba tu.
Afadhali leo nilipokuona leo. Leo ndo nakukanyaga na kukanyaga na hakuna mtu yoyote anakuja kukumbelezea wewe leo.
Siku zile umefanya rafiki yangu kakamata kaka yake na kupigwa kisa zile banki. Wewe mdogo wangu kwanza umetuharibia system zetu. Yaani leo nakufumua leo. Na hakuna mjomba wako yoyote, yani shangazi yako, mama yako, hakuna mtu yoyote anayokuja wewe.
Ha. Jaribu uone.
Eh? Wajikuta nani? Wajikuta jasiri ya? Eh? Wajikuta ndakiteka? Wajikuta mwamba nini? Dogo wangu mchawi nini? Bwana nimeanguka ghafla tu. Nakufumua tena.
Na bado kaambia na wenzako mziki hamuuwezi.
Tutakutana sema mdogo wangu.
Dada, nimekuja na mgeni. Ni ustazi, nimekutana naye hapo njiani. Ametoka kupajua nyumbani kwetu kwa sababu anataka anitolee posa.
Mgeni, karibu ustazi.
Mimi nashukuru sana. Na pia ninashukuru kwa kunipokea na kupafahamu nyumbani pia. Na kama alivyosema kwamba una changamoto ya kuona, kwa hiyo mimi nina imani hata kwa sauti pia utakuwa tayari umeshanifahamu.
Umetumia busara kweli, maana ungekuwa ni kijana wa ovyo ungeishia tu huko mtaani. Kwa kuwa umeamua kuja nyumbani, basi wewe ni kijana bora sana, japo sijawahi kukuona. Natamani sana ningekuwa na uwezo wa kukuona, ila nashukuru hata nasikia sauti yako.
Na mimi sijaona kama kuna ubaya kwenye hilo, kwa sababu ni ustazi, anaonekana mtu mwema na mwenye busara pia, na ndio maana yuko hapa.
Na hii nyumba ni nyumba yenu au mmepanga?
Hii ni nyumba yetu ya urithi.
Nyumba ya ulisi. Na je, labda ndani humu kuna TV, sabufa, redio, deki, labda kingamuzi?
Hivyo vitu vyote vipo, ingawa hiyo TV yenyewe kwangu mimi haina hata umuhimu.
Lakini mbona unauliza maswali kama hayo? Kama tuna TV, sabufa, mara nyumba sijui. Vinahusiana na nini hivyo vitu?
Unajua kwenye kitabu chetu tukufu hivyo vitu vimetajwa kama ni sehemu ya starehe. Na kama unavyoelewa kama kwenye TV unaweza kuonyesha labda picha mbaya, kwenye redio kusikiliza muziki, yani pia hiyo inakuwa pia sio nzuri. Na mimi taratibu naanza kuwapa darasa kwamba vitu hivi mtumie, vitu hivi mfanye na vitu hivi msifanye. Kwa najaribu kuanza taratibu mdogo mdogo kuwaelekeza ili mradi muweze kujua misingi ni ipi ya kuifuata zaidi.
Shemeji, mimi naomba tuwe huru. Karibu sana nyumbani. Muda wowote utakaojisikia kuja hapa basi karibu.
Vice versa, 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 vice.
Asante sana.
Samahani madam, ndo unatoka?
Ndiyo natoka, ila nitaenda halafu nitarudi. Kuna tatizo?
Hapana, hamna tatizo lolote.
Shida ni nini? Haya, niambie.
Nilikuwa naomba usiku wa leo nibaki na baba.
Sasa Mena, hilo si jukumu lako. Unataka kusema haujui chochote? Nilikupa ruhusa tangu ile siku ya kwanza. Yule ni baba yako wewe, na nilishakupa ruhusa ya kila kitu. Akihitaji chochote wewe mfanyie. Na hata wewe pia ukiwa na hisia na yeye basi mwambie tu, au chumbani kwake unapajua utaingia, tafanya yenu, mimi sina shida yoyote ile.
Asante sana madam, maana nilikuwa naogopa kukuambia, nidhani utakasirika, alafu nilikuwa nimezidiwa. Asante.
Wala usiwaze mdogo wangu. Kumbe swala lenyewe lilikuwa ni hilo tu. Basi sawa, acha mimi niende saluni, alafu nitarudi baadaye. La kuzingatia sasa, usisahau kumridhisha baba yako. Maana ni jukumu lako. Nafikiri unalifahamu hilo.
Vice versa, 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 vice.
Melissa, uliniomba uje kukaa kwangu kwa siku mbili tatu. Sasa inapita wiki, sioni ukifanya chochote kile. Basi tafuta hata kazi ili tusaidiane kulipa kodi na majukumu mengine.
Samaira rafiki yangu, naelewa hicho kitu, bado natafutisha. Nikifanyikisha nitafanya hivyo. Nivumilie mwenzako. Huyu ndo aloniibia simu yangu. Huyu ndo aloniibia kabisa. We kaka, unakumbuka siku ile aliniibia simu yangu?
Subhanallah. Wewe dada, hebu muogope Mwenyezi Mungu. Eh? Unajua hukumu yake ni kali sana kwa watu kama nyinyi ambao mnawatwika watu mizigo ambayo hata haiwahusu. Wewe dada, mimi nishawahi kukuibia wewe?
We kaka, hebu muogope Mungu jamani. Wewe siku ile si uliniibia simu yangu ukanipa line ukaondoka na simu kweli?
Uko sawa kweli? Hivi unapomuona huyu anafanana na wizi kweli?
Dadangu, mimi na akili zangu timamu. Huyu aliniibia simu yangu, tena maskini ya Mungu kile kisimu ndio kilikuwa alfa na omega. Mimi sijachanganyikiwa mwenzenu, mimi naomba simu yangu.
We dada, hebu jaribu kuangalia watu wa kuwafananisha, lakini sio kwa mchumba wangu. Wala hafanani na hivyo vitu unavyovisema hapo. Wewe unapomuona huyu ni mtu wa kuiba kweli? Eh? Uko sawa kweli? Yaani kusoma ujue hata picha uone. Baby, hebu tuondoke. Naona ukishachanganyikiwa.
Una uhakika ndio yule alokuibia simu?
Yaani ndio huyu tena alikuwa amevalia hivyo hivyo.
Mbona anaonekana ni shehe vile?
Yaani mimi tu nimechanganyikiwa kwa Mungu, lakini ndo mwenyewe kabisa.
Uwe makini, unajua Melissa.
Vice versa, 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 vice.
Mambo vipi? Habari za hapa?
Yaani za hapa nzuri tu, tena leo nina furaha.
Una furaha? Ni furaha gani tena hiyo?
Yaani leo nimemwomba madam nibaki na wewe usiku mzima. Kwa hiyo sasa nataka unipe ule ujuzi ulioniambia siku ile.
Safi sana. Hata mimi nimefurahi. Unajua hata huko kazini nilipokuwa nakaa, nilikuwa nakuwaza wewe na nilikuwa natamani nipate chance kama hii ya leo. Ina maana amezungumza kwa kinywa chake mwenyewe au Amekujaribu tu.
Ndio. Na kaniambia tena nikuridhishe. Nikamwambia usijali, sitakuangusha.
Safi sana hiyo. Na mimi nafasi hii nitaitendea haki. Yaani naamini kama niko uwanja Benjamin Mkapa. Leo nyasi zitawaka moto.
Sasa niambie, unaanza kula ndo ule au ule ndo utakula?
Ah, Mena. Swali gani unaniuliza hilo? Kwanza nikule, alafu ndo nitakula.
Unataka nikupikie chakula gani?
Mena. Chakula tena? Kwanza nikuchakue, kisha ndo upike iko chakula.
We baba wewe.
Nakupenda sana. Na hii nafasi leo nitaitendea haki. Mimi najua mapenzi yenu nyinyi watoto 2000. Unajua natamani sana mamako nimwache wewe ukavi nafasi yake. Kwa sababu napata mapenzi matamu sana kwako kuliko kwake yeye. Ah, basi sawa. Ngoja mimi nikajiandae kisha tuendeleze gurudumu letu la mapenzi.
Aya sawa. Basi ukajiandae uoge, alafu ndio tuanze.
Kwa hiyo sasa acha mimi nimwahi dada. Ila kuwa makini sawa?
Ah, sawa. Basi na mimi acha niende japo hata madrasa nikafundisha watoto.
Haya.
Kwa makini. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asamani binti, kuna biashara hapa ninayo, unaweza kidogo ukaitizama. Na bei yake sio kubwa, haijachangamka kihivyo, kwa hiyo hata usiogope.
Hii simu mbona kama simu ya rafiki yangu?
Ya rafiki yako?
Eh, wewe umeitoa wapi?
Kama simu ya rafiki yako, sasa mimi nimeipataje? Au imefika fika vipi kwenye mikono yangu? Ah, naiomba hiyo simu.
Basi itakuwa nimeifananisha. Maana inafanana hivyo hivyo. Hata hivyo mimi nina simu yangu, sihitaji simu.
Ah. Kumbe na simu unayo?
Eh.
Simu yako ni aina gani?
Labda nitoe nikuonyeshe. Hiyo.
Ah, simu yako ni nzuri tu. Na inavutia sana.
Sasa mbona unatoa betri?
Naangalia usajili kama umekamilika au la. Unajua hizi simu zingine hizi ni za Kichina hizi, kwa hiyo inabidi tuangalie usajili kwamba imekamilika usajili wake, kama ni original au vipi. Unaweza ukashika hizi.
Kwa nini umetoa line?
Yani kwa sasa hivi hii simu ni mali yangu. Ila hizo line ndio mali yako.
Weshe. Umechanganyikiwa eh? Yaani simu nimekupa mwenyewe, sasa hivi unasema simu yako na unaondoka nayo?
Kwani simu iko mikononi mwangu au iko mikononi mwako?
Ipo mikononi mwako, lakini si nimekupa mimi na umesema unaangalia tu mara moja.
Kama simu basi iko mikononi mwangu, basi hii simu ni mali yangu. Eh? Alafu nikuulize kitu. Kwenye maisha yako ushawahi kutoa sadaka msikitini, labda kumpa mtu sadaka?
Ushasema ni sadaka. Sadaka na kitu cha mtu ni vitu viwili tofauti. Sadaka mtu anatoa kwa ridhaa yake mwenyewe. Sasa simu yangu unaondoka nayo, nilikwambia hiyo ni sadaka.
Basi mimi niseme tu kwamba insha Allah Mwenyezi Mungu atakujalia. Eh? Utapata simu nyingine tena ni kubwa zaidi ya hii. Kwa hiyo hii ni kama sadaka tu umetoa kwa shehe wako. Kwa hiyo hata usilalamike, Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona kuwa umetoa sadaka kwa moyo mmoja. Kwa tuseme inshallah.
We kaka. We shehe wewe.
Shehe, niletee simu yangu. Mungu wangu we. Ah. Sasa mimi nitapata wapi simu nyingine jamani? Hivi watu wengine nuksi kweli? Ah.
Kuna mtu?
Sasa hizi
Salama. Vipi wewe?
salama tu.
Sijakupata. Wewe ni nani?
Mimi ni shemeji yako ambaye nimetambulishwa jana hapa.
Ah, shemeji. Karibu sana. Lakini mdogo wangu hayupo. Ametoka kidogo. Atarudi muda si mrefu.
Sawa. Ila mimi nilikuwa nimepita mara moja tu kuwasalimia.
Shemeji, ungekaa basi. Angalau ukutane naye.
Hapana, mimi sio mkaaji. Nilikuwa nimepita tu mara moja kuwasalimia. Kwa hiyo mimi naweza nikaenda.
Basi sawa, karibu.
Dada, wakati naenda dukani viatu vyangu niliviacha hapa. Mbona sivioni? Viko wapi?
Sasa mimi nitajuaje ikiwa sina hata uwezo wa kuona?
Dada, nimeviacha hapa kabisa. Na ulikuwa umekaa hapa. Ujue natoka na ninavaa hivyo viatu.
Chagwadu, itakuwa tu umevisahau ndani. Hebu nenda kaviangalia.
Sidhani lakini. Mimi nakumbuka kabisa nimeviacha hapa. Dada, mbona sielewi yani? Ndani kupo tofauti tofauti. Yaani kama kuna mtu kaingia kapekua. TV yenyewe hakuna.
TV haipo? Mbona hakuna mtu ambaye ameingia ndani? Hakuna mtu mbaya yoyote aliyekuja hapa. Aliyekuja hapa ni ustazi tu.
Ostazi alikuja muda gani?
Muda si mrefu na ameondoka baada ya kukukosa.
Kwa hiyo aliingia ndani au?
Hapana, hajaingia. Aliishia tu hapa nje akaondoka zake baada ya kukukosa. Lakini kuwa makini, utapoteza ndoa bure kwa kuzurura kwako.
Vice versa, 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 vice. Vice versa, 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 vice versa,